Hamjambo, hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu kimoja ningetaka kusema. Kulingana na vile nimeangalia hii mambo ya ODM kujiunga na serikali na vile walikuwa wanasema hawezi wakajiunga, nimeshangaa. Na kwanza kwanza Raila alikuwa anazunguka anasema ati aliibiwa ushindi wake. Wewe utawezaje kuibiwa na mtu ushindi wake tena unaungana na yeye? Raila kile kitu amefanya, ameona last year alifanya maandamano, lakini hakuna kitu Ruto alifanya, wala hakubadilisha Ruto na chochote. Lakini hii maandamano ya Gen Z akaona iko na nguvu na hata imefanya Ruto anini aondoe ma ministers. Unaona? Nafikiri hiyo kitu ilimuumiza sana roho, akaona mbona hawa wamefanya hii kitu na wakafanikiwa, na mimi nashindwa, nimeshindwa, na mimi ndio niliunga hii katiba. Unaona? Lakini sasa najua hata wale wameingia hiyo nini hiyo kwa serikali, wale wa ODM, najua saa hii wanajuta, ni vile hawasemi. Sababu gani? Walikuwa wanakimbia ndio washikilie nafasi zile nzuri, wakifikiri hawa watu wengine wa Azimio watawafuata. Lakini sasa walipata hakuna mtu ana shughuli. Na sasa serikali vile inaendelea kuanguka, hata wao watakuwa wanahesabu wanaangusha. Unaona? Sababu hakuna kitu wanabadilisha. Kwa hivyo Raila ni vile aliona akaona mbona Gen Z wamefanya hii kazi na wameiweza mpaka Ruto akakaa kwa ofisi, hatoki nje hata hadi taifa lingine. Alafu Raila anaanza kusema ati Ruto alishindwa na kazi akaja akanipigia magoti nimsaidie, ndio nimemuokoa. Hii serikali yake ilikuwa imeanguka, mimi ndio nimeiokoa. Ameokoa na nini? Kwanza huo Raila anauliza ameokoa serikali na nini na maisha ni yale yale. Vitu ni vile vile vimepanda. Polisi ndio hao hao wanapiga watu. Sasa Raila anasema ameokoa serikali na nini? Hakuna kitu amefanya. Hiyo tu ni kitu yaitwa ulafi, na ndio ameenda kufanya huko na hao ma ODM yake, akifikiri ati watu waazimio wengine watawafuata, wamejipata wako peke yao na wamepoteza viti vya nini vya ODM. Wamepoteza viti vya ODM, wamechaguliwa watu wengine. Sasa hiyo najua inawaumiza, sababu mwishowe hawajui kama Ruto ataenda nyumbani kabla ya 2027. Sasa hiyo ndio inawaumiza akili. Na hata akienda 2027 na hii bali, na akienda 2027 wao wataingilia wapi? Si hao wameisha. Sasa ile kitu inawaumiza akili. Je, Ruto akienda kabla ya 2027 si tumeisha na sisi? Si hata sisi tutakosa kazi na tumefutwa kule kwa ODM. Sasa hiyo ndio inawaumiza. Kwa hivyo ni kama Raila aseme ukweli, hakufurahishwa na hii mambo ya Gen Z, ule ushindi walipata mpaka Ruto akaangusha, akaondoa ma ministers. Ndio maana amekubali kuungana naye ndio aonekane. Lakini sasa yeye mwisho ameona haya, sababu alikuwa akifikiri watu watamuunga mkono. Sababu watu walikuwa baba akisema ni mkono wa kulia, ni mkono wa kulia. Baba akisema hivi, ni sasa amejipata peke yake. Amejipata peke yake na ODM yake. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana akili nzuri anaweza akaungana na Ruto vile taifa liko. Sidhani. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana akili timamu anaweza akaungana na Ruto watu wanafanya kazi. Pengine wale wale wa kwanza walikuwa nao Kenya Kwanza, lakini wa upinzani unaungana nao kivipi? Baadaye waje mtu aende nyumbani, wao wanaenda kumketisha hapo, akae hapo azidi kuumiza Wakenya. Mtu anasema ati anatetea Wakenya. Raila akija upande huu anasema anatetea Wakenya, akirudi kwa Ruto anasema anatetea Ruto. Raila hapo hata si kuona kama ni mtu ambaye ana busara. Lakini wacha tu, Kenya si yako. Kenya ni iko na Gen Z watafanikiwa. Asante, tuzidi kuombea Kenya yetu.